Naam, na suala la Tanzanian Music Awards linaendelea kuongelewa sana sasa hivi mitandaoni. Kumbuke kwamba usiku wa kuamkia leo Rayvanny pamoja na Mbosso waliweza kujitokeza na kulalamikia uteuzi katika tuzo hizo za TMA ambao waandalizi wakuu ni BASATA, na unapata kwamba BASATA waliweza kuandika barua wakisema kwamba chochote kile ambacho kipo kitabakia kuwa vile vile na hakuna yeyote kujitoa katika tuzo hizo. Ikumbuke kwamba kwa upande wa Mbosso hakuna nyimbo yake yeyote kutoka kwa EP yake ya mwaka jana iliyochaguliwa kategori yoyote, na Mbosso aliweza kuudhika sana na hilo, kwani kumbuke kwamba nyimbo kama vile Shetani na Huyu Hapa ziliweza kufanya vizuri sana, na hivyo Mbosso aliweza kutegemea kwamba angekuwepo top katika uteuzi huo, lakini jina lake halikutokea mahali popote. Alafu unapata upande wa Rayvanny aliweza kusubmit nyimbo tatu kulingana na jinsi Baba Levo ameweza kusema, lakini uteuzi wa nyimbo ama vile alivyowekewa nyimbo hizo hajapenda kivyake, na unapata kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kujitokeza na kusema kwamba anashukuru kwamba BASATA ama TMA wanajaribu kukuza vipaji, lakini kwa lile walilomfanyia hakutegemea kabisa. Jioni ya leo Baba Levo ameweza kujitokeza na kuzungumzia vyombo vya habari kuhusiana na swala hili, na Baba Levo ameweza kufafanua mambo mengi ikiwemo ni jambo la wimbo la Dunia wake Harmonize. Kumbuke kwamba wimbo wa Harmonize kwa jina la Dunia umeweza kuteuliwa kuwa best song of the year, lakini cha kushangaza ni kwamba wimbo huu tunajua vizuri kwamba uliweza kufanywa mwaka 2021 na wala si mwaka 2022. Na unapata kwamba haya ni mambo ambayo yameweza kuzua gumzo sana mitandaoni, kwani ni dhahiri shahiri kwamba huenda BASATA hata wafahamu muziki huu wa Tanzania vizuri, na kwa hivyo Baba Levo ameweza kuyazungumza mengi zaidi, akikashifu sana swala la TMA pamoja na BASATA kuonyesha mkanganyiko mkubwa sana katika tuzo hizi ambazo sasa hivi ziko on na watu wapo tayari kuwachukua wale ambao wamewapenda kuwania tuzo ama kuibuka washindi katika tuzo hilo. Je, wewe kama mfuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava unachukuliaje swala hili? Kama umeisoma barua ya BASATA, je, unahisi barua ya BASATA ina ukweli? Hebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ili kupokea taarifa zetu pindi tunavyozi upload. You will be updated.